Yeye wewe mwenyewe kama wewe ni mwanaume. Neguo andũ aitũ, neguo Uhuru nĩakorumwo rĩngĩ. Mimi niseme rais, ulikuwa hapa juzi. Mimi ni kwa sababu ni muungwana na niheshimu ofisi yako, nikatoa mwelekeo kwa mlima, nikasema usitukanwe na mtu yeyote, nikasema usipigiwe kelele, ukuje uongee na watu ya mlima, lakini walipe, kwa sababu unakuja kuongea uongo, si ndio? Si nilisema mchukue pesa? Mimi nikasema msikize uongo, lakini muli. Lakini wacha nikuambie William Ruto, ukiendelea kutukana, kutumia vijana kutukana Uhuru Kenyatta, next time utakuja mlima, mimi nitatoa amri, hawa wananchi watakutukana wewe mwenyewe. Neguo, neguo, lazima sasa kuanzia leo nikinge na kumlinda ndugu yangu Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto ulikuja hapa ukatudanganya na Biblia, ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mlevi, tukakuamini. Ukatuambia Uhuru Kenyatta ni mzembe, ukahangaisha serikali yake, ukatudanganya sisi sote mpaka watu ya kanisa. Tukamkemea Uhuru Kenyatta ndugu yetu, kiongozi wetu, tukamwaibisha, tukafanyia Uhuru Kenyatta madhambi yoyote. Tukakuja kujua wewe ulikuwa ni mbwa mwitu umevaa ngozi ya kondoo. Mimi nataka nikuambie William Ruto, I want to tell you from the mountain. Yeah? Nataka nikuambie. I want to tell you. I want to tell you William Ruto, hakuna vibaraka yako tena watatukana Rais Uhuru Kenyatta. You did enough damage to Uhuru Kenyatta. You misled all of us. We humiliated our son. We embarrassed our son. We cannot sit back and see you use your protege kumkosea heshima Rais Uhuru Kenyatta. Na mimi nikiwa kiongozi wa mlima, ni jukumu langu kulinda watu ya mlima, akiwemo Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni kiongozi wetu. Nĩguo andũ aitũ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ, Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. Ithe mũndũ ũcio ndatũhenirie, tũkĩruma Uhuru, tũkĩmwagĩra gĩtĩo, tũkĩmwĩka gĩconoko. Uhuru nĩakũrumwo rĩngĩ. And I want to say, and I am not joking, and William Ruto, you know me, unanijua vizuri, unanijua vizuri. I want to tell you, yes, mimi nikwambie, wewe ukituma hiyo vijana tena kutukana Uhuru Kenyatta, ukifika hapa mlimani, hawa mama watakupigia nduru, wazee watakupigia nduru, na vijana watakufukuza hapa mlimani. Atimia mwekuo nimukamugĩra mbu, nimukwenda gwĩka, nimũgwĩka practice, augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu, nĩ augĩrwo mbu. Asante. Yangu ilikuwa ni hayo. Finally, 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 mimi nasema namna hii. Mimi nasema vita yetu hapa ya Mau Mau, vita yetu ya Mau Mau ambaye tulipigana kwa hii msitu, wazazi wangu walikuwa pale, haikuchukua muda kwa sababu mzungu alikuwa mkali. Hiyo vita kama ni mzungu ingemaliza mwaka moja. Vita yetu ilichukua muda kwa sababu ya Home Guards na Tokonia na Komerera. Kazi yetu ya kwanza, tukifukuza Kasongo aende nyumbani, wasaliti wote wa jamii watatangulia mbele. Nĩguo andũ aitũ, nĩmũkaingata Tokonia na Komerera na Ngati na Kamatimo. Na mimi niambie wale wote walisaliti jamii yetu, wale viongozi wote wanafuata Ruto, wanasaliti jamii ya Mlima Kenya. Tukituma Ruto nyumbani mtatangulia. Finally, nĩ mũĩ twĩna kĩama kĩerũ. Mwĩ tayari? Nĩ mũgoka Nairobi? Nĩ mũgoka? Nĩ mũgoka?
Nimwetereire. Nimwetereire. Asante. Sasa ndio niite viongozi. Sasa ndio niite viongozi. Andũ aitũ gwĩka mahĩtia ti ũru. Ũru nĩ gwĩka atĩa? Na mimi nimeona wazee wetu wa Kikuyu Council of Elders na wale wa Kiama Kiama, tumeongea na dada wetu Martha ambaye ndio tumepatia jukumu kutuunganisha. Aweke Kikuyu Council of Elders na Kiama Kiama tuongee lugha moja, because we are uniting our people in purpose. Mimi ningetaka kwanza nimuite chairman wa chama cha Jubilee ile ya Uhuru Kenyatta, anaitwa Bwana Saitoti, akuje aseme jambo, just 1 minute, so that from there we can be able to proceed. Mheshimiwa Saitoti.
Wamunyoro oi! Wamunyoro oi! Harambee! Harambee! Kama vile People's Deputy President amesema, majina yangu ni Saitoti Torome na nilikuwa nafanya kazi kama PS ile serikali ya Uhuru Kenyatta, na nimefurahi leo kuona bosses wangu watatu. Sicily Kariuki alikuwa waziri, Fred Matiang'i alikuwa waziri na Eugene Wamalwa pia alikuwa waziri. Hao bosses wangu tulifanya kazi mzuri na wao na ndio tuko hapa sasa. Yangu ni kitu moja tu ama mbili. Tumeanza kuuziwa uoga, na ile uoga tumeanza kuuziwa na watu wa UDA na Kenya Kwanza ni kwamba it is not possible for this KK government to be one term. Nataka kuwaambia hivi, imefanyika katika nchi ya Malawi, ikafanyika Zambia.